Mmoja kati ya waimbaji ambao wimbo wake ulichezwa kwenye kituo kikubwa sana cha Trace Gospel, wimbo unaitwa Niwe Milki, ni Sakina Naftali. Ulijisikiaje kwanza?
Nijisikia vizuri sana. Kwanza sikuamini kwamba haya mambo makubwa yote pia na mimi yananihusu, kwa hiyo nikamtukuza sana Mungu.
Yeah.
Yeah, nimefurahi sana.
Okay. Ulipata feedback gani kutoka kwa watu mbalimbali waliotazama?
Yeah, feedback nilipata feedback nzuri sana sana, watu walipongeza kwamba kazi nzuri, endelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea kufanya kazi nzuri.
Okay.
Ya kutokana na ile motive ambayo nimeipata.
Umetoa pia wimbo wa Yatakwisha, video yake vipi?
Video yake inaendelea kufanya vizuri. Kweli hakika inaendelea kufanya vizuri. Ukiingia YouTube utaikuta Sakina Naftali Yatakwisha inafanya vizuri sana na kwenye television mbalimbali. Yeah.
Mafanikio gani makubwa umepata kupitia uimbaji wako mpaka sasa?
Mafanikio niliyoyapata ni kuendelea kumjua Mungu. Yaani naendelea kumjua Mungu siku hadi siku. Naendelea kupata mafanikio mengi ya kiroho na ya kimwili pia.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kuwaza ama kufikiri kufungua kanisa baadaye?
Hapana. Sijawahi kufikiria kufungua kanisa, lakini kama Mungu akisema nifanye, ujue tuna hata huku kuimba ni kwa ajili Mungu asema tufanya. Sio kwa sababu tuna kipaji, hapana. Kipaji bila mkono wa Mungu akiendi. Kwa hiyo ni kwa sababu tu Mungu amesema okay, baby do it. Kwa hiyo ikabidi nifanye kwa sababu alifanya. Kwa hiyo akiniambia sasa it's time uwe na kanisa, mimi niko tayari kwa ajili ya Yesu, chochote nafanya.
Okay.
Yeah.
Unafikiri mwimbaji wa gospel anaweza akafanya vizuri kwa kutumia kiki?
Kwa kutumia kiki? Hapana.
Kwa nini?
Hapana. Yaani tuna nguvu zaidi ya kiki. Yaani Roho Mtakatifu ni kiki ya ajabu sana, yaani ya ajabu. Mimi Roho Mtakatifu amesaidia kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo kiki yangu ya kudumu. Yeah.
Okay. Mwimbaji gani wa gospel hapa Tanzania na kuinspire sana wa kike?
Wa kike, unataka niseme Angel? Okay. Ni wengi sana. Christina Shusho. Yes, Angel Benard. Siwezi nikamwacha. Anani-inspire sana pia. Ni wengi sana wanani-inspire.
Kazi gani nyingine mpya inakuja kutoka kwa Sakina?
I see. Kuna kazi inakuja very soon. Niseme inaitwaje? Inaitwa Nangoja. Nangoja. Kwa hiyo naendelea kungoja na kusubiri kutoka kwa Mungu ili afanye makubwa na makubwa na makubwa.
Okay.
Yes.
Hebu tupatie ladha yake.
Hey, God. Yeah, nangoja. Oh my God. Nangoja, nasubiri baraka kutoka kwako. Nangoja, maana baraka zako hazichangamani na huzuni. Nangoja, yeah, nangoja.